Taasisi ya Ajwa Hajj Travel Agency zungumza na waandishi wa habari leo hii kuelezea Waislamu na waumini wote katika maandalizi ya safari ya Hija ya mwaka 2024 sawa na mwaka 1445 Hijiria. Sheikh mkuu wa taasisi hiyo ambaye pia ni naibu kadhi mkuu wa Zanzibar, Sheikh Othman Amechumo, alikuwa na haya ya kuelezea zaidi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ama ba'd. Ndugu waandishi wa habari, tumeitisha mkutano huu kwa waandishi wa habari kwa lengo na dhamira kubwa ya kuweza kuitambulisha taasisi yetu ya usafirishaji wa mahujaji Al-Ajwa, ambayo leo tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2023 sawa na mwezi 24 Rabiul Akhir au mfungo 7 ya mwaka 1445 Hijria. Kama nilivyoeleza kwamba tumeitana kwa lengo hilo la kuweza kuitambulisha taasisi yetu hii kwa jamii ya Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Ieleweke tu kwamba taasisi hii imefunguliwa na kusajiliwa kwa mujibu wa sheria kupitia taasisi ya BRELA ambayo imepata namba ya usajili 16 89 92 033, na usajili huu umekuja kwa mujibu wa kifungu cha 15 cha sheria ya usajili wa kampuni na biashara ya mwaka 2002. Hii ilieleweke kwamba tupo hapa kisheria na leo ndiyo tunatambulisha na kuizindua rasmi katika ofisi yetu kuu hapa wilaya ya Ilala katika mtaa wa Gereji. Lakini kubwa zaidi pia napenda umma wa Waislamu na Watanzania kwa jumla utambue kwamba taasisi yetu pia imepata baraka zote kwa maana ya kibali cha kufanya shughuli hizi za kuhudumia Waislamu katika ibada hii tukufu ya Hija kupitia Baraza Kuu la Waislamu nchini Tanzania, BAKWATA. Kwa hiyo kama tunavyofahamu kwamba BAKWATA ndio mwamvuli wa hizi taasisi za usafirishaji wa mahujaji, lakini tunafahamu kwamba kwa mujibu wa sheria Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ndiyo chombo pekee ambacho kinasimamia na kuratibu shughuli zote za Waislamu wa nchi hii. Kwa hiyo hilo pia ningependa umma wa Watanzania na Waislamu walifahamu kwamba tupo pamoja na taasisi yetu hii kuu katika shughuli hizi za usafirishaji wa mahujaji kwa lengo la kwenda kufanya ibada ya hija katika mji mtakatifu wa Saudi Arabia. Kuna mengi ambayo tungependa muda huu mfupi kuyazungumzia na hasa kuhusiana na umuhimu wa ibada hii ya hija. Tunafahamu kwamba ni moja katika nguzo tano za Waislamu ambayo Muislamu ametakiwa kutimiza wajibu huu wa ibada ya hija kama ilivyokuja kwa mwenye uwezo angalau basi mara moja katika uhai wake. Na tunafahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika msisitizo wake pale sahaba alipomuuliza, je, ibada hii tunaifanya kila mwaka ya Rasulullah? Hakuwa akimjibu, alikuwa kinyamaza kimya. Na sahaba yule aliendelea kusisitiza kuliuliza swala lile, na hatimaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimjibu, ningesema ndiyo basi ingekuwajibikieni kufanya hivyo na msingeweza. Tunafahamu kwamba ibada ya hija ni moja katika ibada ambazo zinahitaji gharama, lakini zinahitaji pia uzima na afya kwa yule haji ambaye amenuia na kukusudia kufanya ibada hii. Na nichukue nafasi hii kuhamasisha sasa Ndugu zangu Waislamu, ule utaratibu wa zamani kwamba mpaka unafika miaka 60 ndio unafikiria sasa kwenda kufanya ibada ya hija si utaratibu mzuri kutokana na hali halisi ya mazingira ambayo tunaishi kwa sasa. Kwa hiyo katika umri wako huu ukiwa kijana, basi ni vyema ukaitumia nafasi hii kwa kuweza kukamilisha ibada hii muhimu katika maisha yako. Na taasisi yetu, nafikiri baadaye wenzangu nitawapa nafasi nzuri ya kuelezea, tumekuwa na utaratibu mzuri wa kuweza kuwasaidia mahujaji ambao watakuwa na nia ya kwenda kufanya ibada hii, ili isije ikaonekana kwamba labda kutakuwa na uzito kutokana na gharama na mambo mengine kama hayo. Kutakuwa kuna tashilat au uwepeseshaji baadhi ya mambo, na hayo baadaye yataelezwa na wenzangu, ili kuonesha kwamba mbali ya kwamba sisi tunataka kutoa huduma hizi, lakini pia tunataka tufanye jambo ambalo Mwenyezi Mungu inshallah ataliridhia na litakuwa ni sehemu katika mizani ya hasanati zetu. Kwa hiyo naomba tu ni mpishe naibu katibu alao na yeye kwa uchache, baada ya kujitambulisha, aweze kueleza huduma ambazo sisi tumezipanga katika taasisi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Aidha pia Sheikh Hassan Hamis ambaye ni naibu katibu wa taasisi ya Ajwa alitoa ufafanuzi juu ya utoaji wa huduma wa taasisi hiyo katika safari za hija.
Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo tayari tumepata maelezo ya kujitosheleza kutoka kwa shekhe wetu mkuu wa kikundi, naibu kadhi mkuu wa Zanzibar, kaeleza maneno mafupi mufida, yani yenye faida kubwa. Mimi upande wangu, labda namna ambavyo taasisi tulivyojipanga katika huduma, labda niitoe kwa mukhtasari. Kwanza kabisa napenda kueleza kwamba kampuni yetu gharama zake ni nafuu sana, ambazo ni dola 5900 kwa sasa hivi. Kama utaipeleka kwa Tanzania Money utaikuta inakwenda baina ya milioni 15 na laki 5. Ukilinganisha na kampuni nyingine, huduma yetu hii au gharama zetu hizi ni nafuu, na hizi gharama zinajumuisha huduma zifuatazo. Kwanza, usafiri wa ndege kutoka nchini kwetu Tanzania mpaka kufika nchini Saudi Arabia. Lakini pia hoteli ambazo zilizopo karibu na misikiti mitakatifu, yani Maka na Madina. Hili ni kwa lengo la kuwarahisishia mahujaji wetu waweze kufanya ibada zao kwa ufanisi, kwa sababu hoteli inapokuwa mbali inakuwa ni tabu na muongezea mzigo na tabu na shida yule hujaji anakosa kufanya vizuri katika zile ibada zake za hija. Lakini pia zinajumuisha usafiri wa ziara za Maka na Madina. Tunakuwa na ziara katika mji mtakatifu wa Maka na mji mtakatifu wa Madina. Gharama zile za mabasi, usafiri tunaita usafiri wa ndani. Hizi gharama zote zinajumuishwa, zinaingia katika haya. Lakini jingine ni swala zima la visa, maandalizi yale ya safari kwa ajili ya kuelekea nchini Saudi Arabia. Pia tunatoa chakula milo mitatu katika siku zote za safari. Tokea kuondoka hapa, tunaondoka hapa Tanzania mpaka kufika nchini Saudi Arabia na harakati zote mpaka wakati wa kurudi. Lakini inajumuisha pia mahema ya Arafa na Mina, mahema yaliyokuwa katika hali zilizokuwa nzuri kabisa kwa mujibu wa daraja yetu ambayo tutakayokuwa tumeitoa. Lakini pia tunatoa huduma za afya mwanzo wa safari tokea tunatoka hapa Tanzania mpaka nchini Saudi Arabia kwenda na kurudi. Tuna madaktari mahiri wazoefu wa kazi hizi ambao tayari wameshakwenda katika safari hizi za hija na kuwahudumia mahujaji. Ni wazoefu vizuri katika harakati za kuwahudumia mahujaji katika swala la afya. Jingine ni swala la ihram. Ihram kwa upande wa wanaume, lakini kutakuwa na mavazi maalum kwa upande wa mahujaji wa kike. Hizi tu ni baadhi ya huduma zetu ambazo tunazozitoa. Ziko nyingi nyinginezo kama mambo ya semina, Kutokea hatujaondoka hapa mpaka wa safarini na kufika kule nchini Saudi Arabia. Huduma za semina zitakuwa zinaendelea mpaka tunahakikisha kwamba mahujaji wetu wanarejea nyumbani hali ya kuwa wamefanya vyema na vizuri ibada zao za hija. Ndugu waandishi wa habari, kikundi chetu hiki cha Ajwa cha kusafirisha mahujaji tumejipanga kuboresha huduma kwa mahujaji wetu, kwa sababu tuna uzoefu mkubwa wa kuhudumia mahujaji. Katika kikundi chetu kuna watu wana uzoefu wa miaka 8, kuna watu wana uzoefu wa miaka 5, kuna watu wana uzoefu wa harakati hizi za hija wa miaka 2. Kwa hiyo tumechunguza na tumeona zile kasoro kasoro zinazokuwa zinatokezea kwa mahujaji wetu wa Tanzania. Taasisi hii kuziweka sawa na kuziboresha, tunahakikisha kwamba mahujaji wetu wanafanya ibada vizuri na kwa ufanisi kama vile ambavyo sheria imetuelekeza. Jingine tunasisitiza kwa wale wote ambao wamekusudia kwenda kufanya ibada ya hija, wafanye malipo kwa haraka, wasichelewe, kwa sababu ili nafikiri shekhe wetu kalizungumza, kwa sababu sheria za Wizaratul Haji, yani Wizara ya Hija nchini Saudi Arabia, kila mwaka zinakuwa zinatoa kanuni na sheria mpya. Kila mwaka tukimaliza hija, hija inayofuatia kunatoka kanuni taratibu nyingine. Sasa miongoni mwa kanuni wanazokuwa wanazitoa mapema kabla ya harakati za hija, huwa wanahimiza sana vikundi kuhakikisha kwamba vinatimiza idadi mapema, lakini pia vinafanya harakati za kulipa malipo yanatakiwa yafanywe mapema kule nchini Saudi Arabia. Kwa hiyo kama watu watakuwa wanachelewa kulipa wakatufanya ule uzoefu tunaoenda nao Tanzania, mwezi mmoja au miwili kabla ya hija ndo analipa katika taasisi, inaweza ikapelekea matatizo katika mambo ya mikataba kule nchini Saudi Arabia. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba watu walipe mapema. Jingine katika kampuni yetu, kampuni inatoa fursa wa wale ambao wana nafasi ya kuchangia kidogo kidogo, inawapokea na inakubali ombi hili. Tunaomba kwamba watu waje, wasijihisi kwamba labda mpaka ukamilishe malipo kwa ukamilifu ndo uje kulipia, la, bali unaweza ukaanza kulipa kidogo kidogo. Hata wale wanaojiwekea, kwa mfano anahiji mwakani au anahiji mwaka ujao, mwaka wa tatu mbele, akawa anajiwekea kidogo kidogo. Kampuni ina utaratibu huu, kwa hiyo inapokea maombi haya inshallah. Lakini la mwisho, utaratibu wetu wa kulipa katika kampuni hii ya Ajwa utakuwa unafanyika katika utaratibu wa akaunti za benki za taasisi. Hautakuwa unalipwa kwa njia ya mtu binafsi. Ili ukitaka kulipa lazima uchukue akaunti zetu za benki za taasisi ulipie huko kwa ajili ya kuondoa usumbufu. Napenda kumalizia kwa kusema kwamba hija, ibada ya hija ni wajibu na ni nguzo ya tano katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba ajilu ila alhaji fa inna ahadakum la yadri madha ya'ridu lahu, fanyeni haraka haraka kufanya ibada ya hija, kwa sababu mmoja wenu hajui kitu gani kinachoweza kumtokezea hapa katika huu muda anaofanya taakhuri, kuchelewa chelewa kwa ajili ya kujiandaa na kwenda kufanya ibada ya hija. Kwa maana hiyo tunaomba kwamba wale wote waliokuwa na uwezo tayari wamekamilisha uwezo wa kwenda hija, wajitahidi wafanye hima na haraka kulipia ili waweze kwenda kutekeleza ibada ya hija. Yanaweza akamtokezea maharibiko, yanaweza akamtokezea maradhi, yanaweza akamtokezea mtu mauti. Na kama utafanya taakhuri ya kwenda hija wakati ulikuwa una uwezo, halafu ukaja ukaondoka duniani, unaondoka na dhima ya kwamba wewe mwaka huu ulitakiwa uende hija lakini hukwenda hija, unaondoka na dhima mbele ya Mwenyezi Mungu, kutakuwa kuna mtihani mkubwa. Mtume swalla salam amesema, man malaka zadan wa rahilan tuballighuhu ila baiti llahi alharam thumma falam yahujja fala alayhi insha Allahu an yamuta yahudiyan au nasrania. Yani yule yote aliomiliki uwezo wa kwenda hija akajichelewesha chelewesha akazunguka zunguka huko ibilisi akamzaini, alafu asende kufanya ibada ya hija, huenda akafa kifo ambacho sio Muislamu.
Mtume amesema huenda akafa Myahudi au Mnasara kwa kuchelewesha kufanya hija, alafu akarejea mbele ya Mwenyezi Mungu na dhima hakufanya hija, wakati Allah alimpa neema na uwezo wa kuelekea katika ibada takatifu ya hija.
Nikiripoti kutoka hapa Ilala, Dar es Salaam, katika ofisi za Ajwa Travel Agency, ni mimi Isa Nasib kutoka Africa TV.